Wachezaji wetu wameonyesha kile ambacho wametumwa na walimu wao, lakini pia wamefurahisha wananchi wao ambao ndo tupo pale kuwakilisha wananchi kama wananchi. Kwa hiyo tumekuwa happy, tumefurahi sana. Au kama umeona, yani Kibangala sio tu alikopangwa, lakini amekuja mpaka kwenye goli. Kwa hiyo tunaonesha jinsi gani sisi tuna uwezo, sio tu pale lakini mpaka kwenye goli. Yes. So
Okay, uwepo labda tunamuona Faisal Salum Abdallah Feitoto amerejea katika eneo lake bwana la midfield, lakini tunamuona tangu ametoka majeruhi, tunaona performance yake ambayo tulikuwa tukiizoea na yale magoli ya kideo, hakika kwa siku ya leo hatujaiona. Unalizungumziaje hili?
Atakuwa tu good na mimi nadhani kama unavyojua wewe mwenyewe ukitoka kwenye majeruhi, sidhani kama utakuwa good kwenye mambo yako, kwenye you have a wife.
Pepe Osman Sakho lakini amefanya mambo.
You have a wife, lakini kwenye ile shughuli yako unayofanya, sidhani kama utakuwa tu active kama kila siku unavyofanya. Kama umepata majeruhi lazima kila siku una
Lakini Pepe Osman Sakho alitoka kwenye majeruhi na amekuja amepiga tik-tak jana, juzi tumeliona.
tumeliona, lakini umeona uwezo wa alotonyesha pale mtu mkubwa.
Nani?
Tunamuita nani jamani?
Mimi simjui. Ndio maana nimekuomba unisaidie.
Humjui? Oh my God, chini nisaidie. Tuweke tu. Umeona tu uwezo wa Mayele, lakini pia hatujaonyesha sio Mayele amepanga namba 10 kufunga. Lakini pia ametoka nani mbali kuja moja kwa moja kufunga. Sisi tunaonyesha kikosi kuwa hatumtegemei mtu mmoja. Tutegemea kikosi chetu kiko kipana, kwa ukishindwa wewe atakuja yule kufunga. That's why tunasema hii ni timu ya wananchi. Wananchi wako kiupana zaidi. That's why ndio tumeonyesha leo, tumeonyesha uwezo wa wananchi ambacho wanachotaka.
Lakini mimi kwa upande wangu nadhani upana wao umeonyesha kipindi cha kwanza, maana kipindi cha pili Athumani Idi Chombo Ridondo pamoja na Atupele Green wameweza kuwazima kabisa Dr. Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Hawakutembea kabisa na kuonesha makali yao. Wewe unadhani tatizo lilikuwa wapi kwa upande wao?
Na walishindwa nini kipindi cha kwanza kuwadhibiti yani Kibangala mpaka akaenda kufunga. Kwao Yannick akasema nowadays nimeshafanya ambacho nilikuwa nakitaka. So I have to relax. Kwa hiyo najua hawatafika popote. That's why I can relax. Yeah, I need to use a lot of energy kwenda pale. Sasa najua hawezi kufika kokote. Kwa hiyo aka relax. Kwa yani ambacho tunataka, what we want is 3 point. Tumepata 3 point, tume relax. Kwa ndio maana Yannick Bangala alivyofanya tu na Mayele alivyofanya, akafanya tena, ndio maana tuka relax. Kwa alivyofanya yule huyo mshikaji wako ambao unamtaja, sasa tuna relax. Haiwezi kwenda kokote. Kuna vizio, kuna ukuta pale, haiwezi kwenda kokote. Kwa ukuta upo.
Okay, mchezo unaofuata mnaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar pale pale Manungu wakatoka kumnyomboa kidogo mtani mwenzenu, na nyinyi mnaenda pale pale katika uwanja huo tarehe 23. Mnautazama vipi huu mchezo?
Yes, usitufananishe sisi na mtani mwenzetu. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Nikizungumzia Yanga, Yanga ni timu ya wananchi. Usifananishe na kitu chochote. Timu ya wananchi ni timu kubwa sana. Ukisema wananchi ni nchi nzima. Sijui ambao wako kipande kidogo ndio hao ambao unawasema wenzenu. Lakini pia tumeonyesha uzalendo. I think 2 days later wamepigwa, kuna wananchi wetu ambao wamepigwa, lakini sisi tumeonyesha uzalendo. WhatsApp HQ tumeenda mpaka Chalinze, ambao gari ambalo lilikuwa linaenda somewhere kusupport timu yao. Walikuwa wanaenda kusupport Kagera. Walipata ajali, bahati mbaya wakapata ajali, lakini walirudishwa pale Chalinze. Lakini WhatsApp HQ wakaenda kwa jana Jumatatu walienda kwa support, na ukiangalia kwenye YouTube utaona kwa ni namna gani Yanga tuna uzalendo, namna gani Yanga ni wananchi, kweli ni wananchi. Kwa once unapoongelea wananchi unaongelea sio wananchi. Usiseme tu mimi ni mwananchi afu ukakaa tu hivi. So tunashauri wananchi wenzetu na wengine jiungeni na WhatsApp HQ, lakini pia tunaenda Manungwi tutakuwa na WhatsApp HQ, na kuambia safiri na WhatsApp HQ utaenjoy. Price ni very affordable. Hatukuumizi kwa sababu tuna wadhamini wengi. Tuna wadhamini a lot of wadhamini. Kwa hiyo sisi tunataka washabiki, tunataka kusupport timu yetu. Kwa hiyo sisi hatutaki sisi lipa 30, no. Tunataka sisi what we want to kusupport timu yetu.